Unataka kuniambia msababishaji wa haya ni Emi?
Ndiyo.
Hivi huyu Emi anatafuta nini mimi kwenye familia yangu? Kwa hiyo ameamua kuchukua ugomvi wangu kauhamishia kwa dada yangu. Na mbona mimi nishamwambia kila kitu kwamba mimi na yeye hatuwezi kuwa pamoja hata angefanya nini. Anaforce nini kwangu?
Sasa Loni, na hilo ni jambo la kushangaa. Mimi mbona nilikwambia mapema tu kwamba Emi hawezi kukaa kimya, lazima tu atakufuatilia. Sasa ninachokuomba ni kitu kimoja, nahitaji wewe na huyo dada yako msitoke hapa.
Yaani unamaanisha kwamba mimi nishinde hapa nyumbani?
Ndiyo, kwa sababu Emi yupo huko anawawinda nyie. Yaani ukitoa tu mguu hapa kashakudaka. Naomba usiondoke.
Hiyo haiwezekani. Yaani mimi nishinde nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa sababu ya kumwogopa Emi?
Ndiyo, naomba msitoke kwa sababu Emi yupo kwenye mpango wa kutimiza azima yake.
Hapana. Nimekuwa nikikusikiliza kwenye mengi, lakini kwa hili utanisamehe. Siwezi nikashinda nyumbani mimi kwa ajili ya kumwogopa mtu. Hapa nina ziara yangu ya kwenda kukusanya mahindi yangu shambani. Yaani nilale tu ndani kwa sababu ya kumwogopa mtu kweli?
Naomba unisikilize mimi. Naomba msiondoke hapa nyumbani, sio wewe wala sio dada yako. Mtu yeyote akijaribu kutoka, kitakachomkuta asinilaumu.
Hivi huyu Emi anatafuta nini kwenye familia yangu? Mbona ananiandama sana? Mwache. Dawa yake inachemka.
Anaomba upendo urudi nyumbani tena. Mikono ya mama imechoka kwa huzuni, lakini moyo wake bado unaamini.
Mama. Mama. Mbona umeshika tama, unawaza nini?
Mwanangu, namwaza Nino mpaka sasa hivi simuoni. Tashindwaje kuwaza mwanangu? Nimeenda kwa mwenyekiti, alisema atanisaidia. Mpaka sasa hivi hakuna chochote ninachokiona. Tashindwa kuwaza kweli mwanangu?
Lakini mama, hutaki kuwaza hivyo. Maisha yenyewe magumu. Ukianza kuumwa hapo, nani atoa hela dawa? Mimi mwenyewe sina hata kazi. Ila hata hivyo nina muda mrefu sijaenda kule nyumbani. Ngoja nikamwangalie, huenda atakuwa amerudi.
Sawa mwanangu, nenda kaangalie nini kinachoendelea huko. Utachokikuta njoo niambie. Umenisikia?
Hata usijali mama, nenda tu kumwangalia afu narudi.
Tunachukiana, mapenzi ya ndugu yamepotea njiani, machozi ya kibe.
Yule binti vipi? Mbona mpaka leo kimya? Au mpango wangu umefeli? Maana ungefaulu angekuja kama ishara ya mafanikio. Yaani hapa inabidi nipate kafara ya kiume ili nguvu zangu ziimarike. Bila hii kafara ya kiume naenda kufeli. Taipata wapi sasa mimi? Au nimtoe Edu? Shida Edu naye akili zake kama sijatulia. Mizimu itakubali kweli kafara yake?
Hey. Yaani upo sahihi kabisa. Yaani mimi kunitoa kafara ni swala gumu kwa sababu hivi wewe umewahi kusikia wapi? Eh? Umewahi kusikia wapi Zezeta katolewa kafara? Yaani unavyoniona mimi mwenyewe hapa ndo tayari nishapoteaga. Sasa unanitoa nini? Eh? Alafu kitu kingine, mbona vijana wapo wengi? Wakina Kafuka, wakina Joni, wakina Johnsoni, wakina Ima, eh? Wote wapo hapa. Una shida kuwatoa, unanitoa mimi? Ah, mimi labda nikushauri tu. Tafuta tafuta tu kijijini hapo hapo bwana. Eh? Lakini kusema unitoe mimi? Ah, umechemka.
Yaani labda tu nikwambie hivi. Yaani wewe kwangu mimi, naweza kukwambia hivi. Utaniona hivi hivi, utaniona. Utaniona hivi hivi, utaniona.
Do. Hapana. Yaani mtu kasikia kitu cha kutisha hawazi wala kushtuka. Mama alozaa huyu mtoto kazi anayo. Kweli mizimu hawezi kukubali. Hii kitu hamna humu. Aumu? Labda nitoe tu sadaka nini nitoe kaa nyongeza. Lakini cha maana hakuna. Tafanya nini mimi? Mbona naenda kuumbuka jamani.
Habari yako Mama Kibena?
Salama mwenyekiti, karibu.
Asante. Nimekuletea taarifa kuhusu swala kubwa la kupotea kwa mtoto wako. Nimefanya uchunguzi. Mtoto wako amepotea kwa njia ya ushirikina.
Unasemaje mwenyekiti?
Na aliyefanya hivyo si mwingine ni Mzee Buju.
Mzee Buju huyu huyu unamfahamu mimi?
Ndiyo. Amefanya hivyo kwa ajili ya kutimiza kafara yake.
Kwa hili sitokubali mwenyekiti. Kwa nini Mzee Buju amtoe mwanangu kafara? Amemkosea nini?
Mama Kibena, nadhani unasahau kuwa mtalaka wako ni mchawi, na wachawi wana kanuni zao za kutoa kafara. Mwanao ametumika kama kafara kulipa deni la baba yake analodaiwa na washirika wenzake.
Kwa hiyo mwenyekiti, utanisaidiaje kuhusu kupata mtoto wangu?
Mama Kibena, serikali haiamini uchawi. Sasa basi, nitakusaidia kama jirani mwema. Nitahakikisha mwanao anarudi, maana hajafa bado.
Sawa mwenyekiti, mimi nakusikiliza wewe, lakini bila kulifanyia kazi sitokubali hili swala. Na huyu Mzee Buju sitomwacha.
Tuliza presha Mama Kibena. Nimesema niachie mimi. Nitahakikisha mtoto wako anarudi nyumbani hapa.
Sawa mwenyekiti.
Kuwa na amani Mama Kibena.
Dadako yuko wapi?
Wakati nakuja kwenu alinao kuwa naenda shambani kwenda kuchuma mboga, lakini nashangaa sasa hivi bado hajafika. Ila kwa vile umekuja, ngoja nimfuate shambani. Wewe ni nani? Na kwa nini umesimama njiani?
Hapana, usiende. Usiende. Ukienda huko utaenda kupoteza uhai wako.
Kuna nini? Mbona sikuelewi?
Naomba usiende. Leo sio siku nzuri kwako. Ukijaribu kwenda huko, unaweza ukapoteza uhai wako. Kwa sababu leo unaweza ukatumika kama kafara. Na kuhusu dada yako, naomba uniachie mimi. Ila tafadhali naomba usitoke.
Kuwa na familia yenye furaha.
We ni nani? Na umetoka kufanya nini ndani kwetu?
Binti, unaonekana jasiri sana eh? Kwa mfano, nisipokujibu ulichoniuliza, utanifanya nini?
Yaani upo kwetu, alafu bado unanijibu dharau. Naomba unijibu umetoka kufanya nini ndani kwetu kabla sijakutia kelele za mwizi.
Kilichonileta nishakipata. Kuongea na wewe kana poteza muda wangu. Alafu binti, punguza upekupeku. Acha kupekua usivyovijua. Ukivijua vitakuzuru.
We binti, mbona upo pekupeku, shida nini?
Ah, huku nilichanganyikiwa nilivyotoka kule, nikakimbia mbio mbio, nikasema na mwa yule mzee yule. Acha tu nikwambie bwana, mi mwenzako mimi unaniona mi bwana, mi mwenzako mi mzuri, seti mi mzuri mzuri.
Wewe tena kuwa na heshima. Unayeongea naye sasa hivi hapa ni mwenyekiti. Kuwa na heshima we binti. Yaani wewe shida kubwa nini wewe?
Shida kubwa hapa, roho yangu hii, roho yangu inakupenda.
Unaongea ujinga gani wewe? Tena chunga sana mdomo wako huo. Hebu pisha mimi niondoke zangu mimi.
Mwenye nani vile umesema? Mwenye nini? Sikiliza, yani mimi hapa, mimi ukinipata, yani ukinipata mimi hapa nakupa utamu wote. Twende basi kanipelekee moto. Unajua ile nakufundisha ile unafanya king king king. Kuna watu kule wanajua kufanya hivyo, na mimi nataka nikufundishe wewe hapo. Yani hapa nakwambia, ukinikubalia mimi nitakuwa nakupa. Unajua mtu ambaye nakufunga hivi.
We binti. We, hebu niachie wewe. We,